Kama Italy, nchi kubwa duniani, Spain, Marekani wako kwenye hali hiyo. Kwa hiyo niliona hili jambo lizungumzwe na lizungumzwe kwa macho makavu bila kuoneana aibu, kwamba mikusanyiko lazima ipunguzwe kwa kadri inavyowezekana, na ili tusione aibu kama mimi Muislamu kusema waumini wenzangu wa Kiislamu waache kwenda kuswali katika misikiti kwenye mikusanyiko mikubwa. Hali kadhalika kama Mkristo asione aibu kusema kwamba makanisa yetu yachukue watu wachache ili kupunguza maambukizi. Saudi Arabia ambako ndiko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikozaliwa na alikokulia na alikofia, katika miji ya Maka na Madina, wamefuta ibada ya hija. Saudi Arabia wamefuta hija. Sisi nani? Sisi tunaweza tukajiita Waislamu kuliko wajukuu wa Mtume waliopo Saudia. Wamefuta hija, ibada kubwa, nguzo ya 4 katika nguzo za Uislamu. Amini, nguzo ya 5 katika nguzo za Uislamu. Miongoni mwa nguzo 5 za Uislamu, hija ni miongoni mwa nguzo 5 za Uislamu. Lakini wenzetu wamefuta hija. Vatican wamefunga makanisa ambako ndiko Papa Mtakatifu yuko huko. Mikusanyiko yote yote ya ibada na ya mazishi ni muhimu sana ikapunguzwa. Hili gonjwa sio mchezo. Nilisoma makala moja wanaelezea jinsi mapafu, wale wadudu wanavyoshambulia mapafu na mapafu yanavyokuwa. Sasa hii marufuku ya itatusaidia sana ili kupunguza maambukizi. Tusikomaze shingo zetu tukadhani kwamba sisi ni kisiwa. Hapana. Hapana. Nchi kama Rwanda, nchi kama South Africa, Nigeria wamechukua hatua kubwa sana kukabiliana na gonjwa hili. Wenzetu wako serious kabisa. Bunge letu linaendelea Dodoma, na nimshukuru sana Mheshimiwa Spika sana sana Jobu Agostino Ndugai kwa hatua alizochukua katika kulinda wabunge na wafanyakazi wa bunge na maambukizi haya. Nimshukuru sana. Amefanya bunge tushiriki wachache wachache ili kupunguza maambukizi. Na yani spika ametumia mamlaka yake aliyonayo kwa mujibu wa katiba kulinda wabunge na wafanyakazi wa bunge. Nampongeza sana kwa hatua hiyo sana, lakini haitoshi. Haitoshi kwa sababu mtu anaweza kuwa mbunge ametoka huku kwenye shughuli za kijamii, amefungamana huku, anaingia bungeni akiwa tayari na viambukizi, anashiriki kamati, anashiriki. Unaweza ukaingiza huo ugonjwa kwenye bunge. Kwa hiyo kama huu ugonjwa utaendelea, maambukizi yataendelea, ni vizuri nalo bunge likafungwa. Kama maambukizi yataendelea, ni vizuri nalo bunge likafungwa. Tusione shida kusitisha shughuli za bunge kuokoa maisha, kwa ajili ya kuokoa maisha ya watu. Tuangalie hali tulionayo sasa. Kama maambukizi haya yatakuwa makubwa, ni vyema bunge likajitazama, likajitafakari, kwa sababu bunge ndiyo chombo kikuu katika Jamhuri ya Muungano kwa niaba ya wananchi.
Kinaweza kikaamua kutafuta njia bora zaidi ya kupitisha bajeti, shughuli za serikali zikaendelea na bunge likasimama angalau kwa muda, labda Septemba au Oktoba au Agosti, tukaitwa kwenda kuangalia mambo mengine yaliyobaki. Uzuri ni kwamba tunazo fedha za kutumia kwa mujibu wa bajeti mpaka tarehe 30 Juni mwaka huu.